Jamii imeshauriwa kuwa na utaratibu wa kuchangia damu kwa wenye uhitaji, hususan kwa wakina mama wajawazito pamoja na wahanga wa ajali. Flora Lauwo anaeleza umuhimu wa uwepo wa kliniki yake ya tiba mbadala, ambapo ameziomba taasisi zingine kuwa na utaratibu wa kuchangia damu ili kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta ya afya.
Tumekwenda kukamilisha zoezi la kuchangia damu ya kuokoa mama na mtoto kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia kutoka kwa wanafunzi ambao ni wa masekondari wa shule za wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Lakini pia tunamshukuru Mungu, siku ya leo tumefungua Herbal Clinic ambayo itakwenda kusaidia zaidi haswa kwenye kazi ambazo tumekuwa tukikutana nazo za wagonjwa ambao wanakuwa hawana uwezo wa kwenda hospitali, lakini kwa kutumia miti shamba au miti iliyoko nyumbani wanakuwa wanapata matibabu. Tunajua serikali yetu ina nguvu kubwa sana kwenye swala la afya, lakini wakati mwingine mtu anaandikiwa dawa anakuwa hana hela ya kununua ile dawa. Lakini kupitia Herbal Clinic yetu ya DDF tutakuwa tunawapatia dawa zile ambazo zinawasaidia haswa mifupa, vidonda ndugu, wale watu ambao wana vidonda vilivyoshindikana, lakini pia masuala mazima ya magonjwa ya wanawake ikiwemo wale wanawake ambao hawapati watoto. Mimi nimekuwa ni mzalishaji wa bidhaa za asili herbal, ikiwemo ni chakula pamoja na madawa yanayosaidia vidonda vya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa na watu wengi sana ambao wanahitaji hii huduma. Kwa hiyo tunashindwa kuwahudumia tukiwa madukani au tukiwa kwenye simu. Lakini tunapofungua kitu kikubwa kama hiki ambacho tumeweka mashine za kufanya mazoezi, tumeweka madawa na kuna vyumba vya kutosha, na tukiwa na matabibu wengine ambao wamebobea, inakuwa ni rahisi zaidi kumfikia mgonjwa, kufikiwa, lakini pia kusikilizwa kwa umakini. Na hicho ndicho kilichosababisha nikafungua hii Herbal Clinic. Rai yangu kwa Watanzania haswa wenye kliniki kama hii hapa ambayo ni Herbal Clinic, wawe wanajifunza kutafuta, kutumia mbinu mbadala za kutafuta damu inayoenda kwenye hospitali zetu za serikali ili kuweze kuokoa wagonjwa wanaoishiwa damu, kwa sababu sisi wenye Herbal Clinic haturuhusiwi kumwongezea mtu damu, haturuhusiwi kufanya vile ambavyo haviendani na Herbal Clinic. Lakini mgonjwa wetu anapokuja ameishiwa damu, tunamrudisha tena serikalini kwenda kuomba damu. Kwa hiyo tutumie mbinu kama ambayo sisi tumeitumia ya kuomba damu kutoka kwa wadau mbalimbali ili iweze kurudi serikalini.
Akizungumza katika kambi ya upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza ya DDF Herbal Clinic ya jijini Mwanza, mratibu wa damu kutoka hospitali ya rufaa ya Sekou Toure Asia Kinabo anasema uhitaji wa damu katika jamii bado ni mkubwa, hivyo ni jukumu la kila mtu kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wenye uhitaji.
Wanafunzi ndo wanakuwa kipaumbele katika uchangiaji wa damu, na kweli wanafunzi wameitikia, wapo wa kutosha, lakini pia na watu wazima wapo wanakuja katika uchangiaji wa damu. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri. Kwa hiyo tunahitaji zaidi watu wajitokeze katika uchangiaji damu ili tuokoe matatizo yote yanayohusiana na damu. Mwamko tumeona sio mbaya, watu wanakuja kwa wingi na tunaendelea kuchangisha damu, lakini pia tunategemea kuondoka na chupa 200 kutokana na mwamko uliopo. Kwa hiyo tunashumu kwamba kutokana na hili wagonjwa wetu wale wahitaji wa damu wataweza kufanikisha kupata damu na kuweza kutatua matatizo yote yanayohusiana na uchangiaji wa damu. Tunaomba tujitokeze kwa wingi katika uchangiaji damu, kwa sababu uchangiaji damu ni kuokoa maisha ya kwangu, wewe na mimi pia. Tanzania nzima au taifa nani dunia nzima hakuna kiwanda cha damu. Kwa hiyo tunategemea damu kutoka kwa wanadamu wenzetu ili tuweze kuokoa maisha. Kwa hiyo tuchangie damu ili tuokoe maisha ya wenzetu.